Is out.
Nam, tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba kwa siku ya tatu sasa ya ziara yake katika ukanda wa Pwani, naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki na viongozi wengine wameendelea kumpigia debe Rais William Ruto dhidi ya mrengo upinzani. Leo hii wakiwa katika eneo bunge la Likoni kwenye kaunti ya Mombasa, wameutetea uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza wakidai kwamba kuna hatua kubwa ya kimaendeleo ambayo imepigwa. Tobias Chanji na maelezo zaidi.
Hafla ya leo katika kaunti ya Mombasa ilianzia eneo bunge la Likoni ambapo viongozi wa Kenya Kwanza na wale wa ODM walishiriki mchango wa fedha walizosema zitawaendea makundi ya akina mama na vijana. Rais William Ruto akitoa mchango wa shilingi milioni 3. Tuhuma dhidi ya upinzani zikitanda hewani.
Hii Likoni ndiyo Kenya, Kenya moja ambayo nyinyi mmekubali kuishi kwa amani.
Na wale watu nasikia wanaimba one term huko, wale washindwe kwa sababu ajenda yao na manifesto, wakiulizwa watafanyia wananchi nini wakipata, wanasema one term. Wakiulizwa ajenda yao ni nini, wanasema Ruto must go. Wakiulizwa wako na programu gani ya mambo ya uvuvi, wanasema Kasongo.
Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki akisisitiza kwamba serikali imepiga hatua kubwa kimaendeleo, japo Wakenya wengi wamekuwa na walakin kuhusiana na utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza.
Mambo ya uvuvi, mambo ya masoko, mambo ya kina mama na kazi kwa vijana. Hiyo ndio tunasema 10 bila, 10 bila, na hiyo ndio tunaita two term. Hiyo ndio tunaita, hiyo ndio tunaita.
Wale wa kabila ambao wanabagua pwani kwa msingi ya kidini, kama wale Waislamu wanaitwa Al-Shabaab. Wale ambao hawakutupigia kura wanabaguliwa kwa msingi ya shares. Tunawaambia washindwe wasishindwe.
Kesho Jumapili, kikosi cha Kenya Kwanza na ODM kitapiga kambi katika eneo bunge la Msambweni, kaunti ya Kwale. Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Mombasa.
Nam, tusonge mbele mtazamaji. Tume ya huduma za mahakama